Karibu tuendelee kujifunza na sasa tunaendelea na fangasi ya mdomo. Fangasi ya mdomo ni maambukizi ya fangasi kwenye sehemu ya mdomo. Maambukizi haya huweza kusababishwa na mambo mbalimbali, mojawapo ikiwa ni pamoja na kutumia antibiotic au dawa kali, dawa moto. Matumizi ya dawa hizi wakati mwingine hupelekea maambukizi ya fangasi katika sehemu ya mdomo. Lakini jambo lingine linalopelekea fangasi ya mdomo ni pamoja na kushuka kwa kinga ya mwili. Kinga ya mwili inapokuwa inashuka, basi sehemu ya mdomo pia inaweza ikashambuliwa na fangasi hawa ambao wanaweza katoka sehemu nyingine ya mwili au inaweza ikawa tu ndani ya mwili, lakini kwa sababu kinga imeshuka, basi wanashambulia eneo la mdomo. Matumizi ya dawa kwa muda mrefu pia huwa husababisha fangasi ya mdomo. Lakini pia jambo lingine ambalo linasababisha fangasi ya mdomo ni pamoja na kufanya mapenzi kwa kutumia njia ya mdomo. Kama unashiriki mapenzi kwa njia ya mdomo, basi huweza kusababisha changamoto hii ya fangasi ya mdomo. Sasa kuna dalili tofauti tofauti za fangasi ya mdomoni. Mojawapo ni kwamba utapata utepe mweupe mdomoni, utepe mweupe kuzunguka mdomo, lakini wakati mwingine kwenye ulimi utaona kwamba kuna weupe fulani ambao sio wa kawaida, ambapo hata unapoenda kusafisha kinywa chako unaona utepe ule hauishi. Lakini pia kwenye fizi zako utashangaa kwamba kuna weupe fulani ambao si wa kawaida. Wakati mwingine kwa ndani ya shavu unaweza ukaona kwamba kuna vipele, na unapotumia kitu cha moto au cha baridi sana unakuwa unapata maumivu makali, unahisi kama ulimi umechanika. Sasa ni vizuri kuwa makini pia na dalili hizi, kwa sababu kuna wakati mwingine ulimi unakuwa umechanika kwa sababu nyingine nyingi. Hivyo ni vizuri kuangalia baadhi ya dalili hizi, angalau zikiwepo dalili mbili, basi inaweza ikaashiria kwamba una maambukizi ya fangasi ya mdomo. Lakini pia maumivu mengine makali ya kwenye koo, hapa usichanganye, kwa sababu kuna wakati unakuwa na tezi, tunasema tonsils, na wakati mwingine unakuwa na maambukizi haya ya fangasi kwenye koo. Kwa hiyo sasa ukiona kwamba kuna uvimbe sehemu hizi, basi jua kwamba hizo ni tonsils. Lakini unapokuwa tu na maumivu ya kwenye koo, lakini pia kuna utepe mweupe au weupe fulani ambao si wa kawaida ndani ya ulimi, wakati mwingine unaweza ukatokea kwenye mdomo, basi jua hiyo ni fangasi. Mambo mengine mengi ambayo pia yanaambatana na dalili za fangasi mdomoni ni pamoja na harufu kali mbaya mdomoni ambayo hata ukiswaki harufu hiyo inakuwa haiishi. Hiyo ni dalili ya kwamba una fangasi ya mdomoni. Na hivyo basi kuna baadhi ya mambo ya kufanya unapokuwa na maambukizi ya cha kwanza kwamba utaenda utachukua dawa, lakini ni vizuri ukawasiliana na mtaalamu wa afya. Lengo ni kwamba kama upo kwenye dozi ya muda mrefu au maambukizi haya yametokana na matumizi ya dawa kali, dawa moto au kwa jina la kitaalamu antibiotic, basi huwa akubadilishie. Lakini kama unatumia dawa zingine za muda mrefu, basi angalie namna gani ya kukusaidia ili kuondokana na tatizo hilo, kuliko kwenda tu na kuchukua dawa wakati bado kisababishi halisi cha tatizo hilo unakuwa hujakiondoa. Kwa hiyo ni vizuri ukaenda kwa mtaalamu wa afya au kituo cha afya au hospitali kwa ajili ya kupata ushauri zaidi, na ukionana na mtaalamu basi ataangalia namna gani ya kukusaidia. Lakini jambo lingine, epuka kula vitu vyenye sukari nyingi. Unapokula vitu vyenye sukari nyingi wakati ukiwa na maambukizi haya ya fangasi mdomoni, yanatengeneza mazingira mazuri zaidi ya bakteria ya fangasi kuweza kuzaliana kwa wingi. Kwa hiyo vitu vya sukari inabidi upunguze kwa ajili ya kuondoa uwezekano wa hawa fangasi wa mdomoni kuongezeka. Kwa hivyo utaona kwamba baada ya hapo unaweza ukatumia njia nyingine. Mfano unaweza ukawa una swaki kwa kutumia maji ambayo yana mchanganyiko wa chumvi, wakati mwingine yanaweza kusaidia, lakini epuka matumizi ya antibiotics au dawa moto bila ushauri au kuandikiwa na daktari. Wakati mwingine tunaweza tukashauriwa na ndugu zetu kwamba tumia dawa fulani ilinisaidia tatizo fulani, lakini utakapotumia wewe ikakuletea changamoto. Ndio maana ni vizuri kwa hizi dawa moto au antibiotics, kabla ya kutumia, onana na mtaalamu wa afya akushauri kuhusu dawa hiyo, kwa sababu ina madhara makubwa, au dawa nyingine kali zikiwemo prednisolone pia. Kabla hujatumia dawa hizi ambazo huwa pia pamoja na kutibu matatizo mengine, lakini huwa zinashusha kinga ya mwili, pata ushauri wa mtaalamu wa afya au ushauri wa daktari namna gani ya kutibu tatizo lako. Usitumie dawa ili mradi, lakini pia usikimbilie dawa ambazo ni kali, kwa sababu pia zinakuwa na madhara yake. Hivyo ni vizuri kama ukiona hizo dalili, nenda kituo cha afya utapata matibabu. Hayo ndio mambo ya kuzingatia unapokuwa na fangasi ya mdomo. Karibu sana.